Kuamini kwenye neema ya kinabii, namna ambavyo unatakiwa uamini ndani ya neema ya kinabii. Unabii ni neno linalosemwa na Mungu chini ya uvuvio wa kimungu ambao ni Roho Mtakatifu. Unapoanza kushiriki neema ya kinabii, kikwazo kikubwa ni imani uliyo nayo. Asili yetu hatupendi kuamini, hasa neno la Mungu. Asili yetu wengi tunapenda kuamini mambo ya kibinadamu kwa sababu unaweza ukayaona kwa macho, yanaonekana. Ndiyo maana Biblia inaonyesha ili umfuate Yesu lazima ujikane kuyaona yasiyoonekana. Unaambiwa utakuwa na pesa, huzioni. Utakuwa na ndoa nzuri, huioni. Utapata msaada, hauoni ule msaada. Safari ya kinabii inaanza na imani ya kuona. Safari ya kinabii inaanza na imani ya kuona. Unaandika nachosema, imani ya kuona visivyoonekana. Kwa Elisha aliona atapewa kilicho ndani ya Eliya hata kabla hajakiona, alikiona kwenye moyo wake. Akasafiri naye kutoka Gilgal akaingia Bethel, akaenda Yeriko, baadaye mpaka akaingia Yordan. Anaachiwa meli, anaachiwa vazi ambalo alipolishika lile vazi akapiga maji yakagawanyika. Lakini kabla ya kupiga maji alisema, yuko wapi Mungu wa baba yako? Kwa ndani alikuwa haoni vazi, anamuona Mungu wa baba yake akilitumia vazi. Kwa kama utachukua kitu cha upako usikione kile kitu, ona Mungu aliyempa yule nabii neema ile, kile kitu kitakusaidia. Umenielewa ninachokisema? Sasa mnisikilize makini, kwa sababu kama ambavyo naonaga mnapata shida sehemu ya kukaa, nikikwambia kaa pale unapata shida. Ulimwengu wa leo hivi hivyo, tukikwambia kaa mkao huu, baraka ziko hivi hivi hivyo, utagoma goma. Kama unajua ya kwamba ndivyo tunatakiwa tukae tulivyoambiwa, lakini unajisikia kukataa kataa kitu ambacho ndicho kilichopangwa. Neno la kinabii ni neno lililopangwa na Mungu. Kwa halihitaji migomo gomo, na migomo inakuwepo kwa sababu ya kutoamini. Kwa sababu ya kutoamini. Ukisoma Warumi 11:29 nasema kaa na wito wa Mungu hauna majuto. Neno la kinabii ni Mungu anaita upite hivi upate hiki. Ndio maana inapokuja safari ya kinabii, Lazima utafute kwanza kusikia kabla hujaanza usafiri, kwa sababu neno la kinabii linapita kwa imani na imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Sawa sawa na Luka 10:17, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa wachawi wanadili na imani ya mtu, kwa wanapuuza kile anachosikia. Lakini tuko kwenye neema ya ajabu sana ya Kristo Yesu, na ndio ambayo nimekuletea hata leo, neema ambayo Yesu alimuona mwanamke pepo anamtesa mtoto wake, akasema na atakuwa mzima tangu sasa. Yesu anampa neno la kinabii, atakuwa mzima tangu sasa, na yule mtoto akawa mzima tangu wakati huo. Maana yake unajua tupo kwenye neema ya ajabu. Mungu tunayemwabudu alisema hii nuru inaonekana, alisema tu kwa neno na iwe nuru, ikawa. Kwa neno la kinabii, kwa nini lina nguvu? Kwa sababu ni neno ambalo lina uwezo wa kutokea, lina uwezo wa kutimia. Andika, lina uwezo wa kusababisha mambo fulani kufanyika. Kwa unapomtazama nabii mara zote tazama hivi, amekuja mtu yule na neno la Bwana. Okay? Amekuja mtu yule na neno la Bwana. Hajaja tu na mafundisho, amekuja mtu yule na neno la Bwana. Siwi moved kama mimi, nakuwa moved na Roho Mtakatifu. Sijisukumi mimi, nasukumwa na Roho wa Mungu. Sasa tuanze hapo. Hakuna namna ambayo utapata neema ya kinabii usipoiamini. Labda Mungu awe anakutabiria mapigo, maana mapigo hata usipoamini yanatokea. Kama alivyokuwa anawaambia wana Israeli, msipotubu dhambi mtaenda Babeli. Wanasema hatuamini, wanakuja kweli, wanakuta na Nebukadneza huyu anawachukua anawafungia mapingu, wanakwenda Babeli. Lakini lile eneo linalohusiana na baraka unahitaji kuamini ili ule unabii utimie. Andika, kama nitasema utapata ndoa, usipoamini utajikuta unafanya kitu ambacho kinazuia ile ndoa ile. Kama nitasema utapata promotion, kama ninasema kitu cha baraka, lazima ujenge mazingira ya kwako. Ndio maana Mambo ya Nyakati wa 20:20 anasema waaminini manabii. Hivyo tu kazi hiyo, waaminini manabii. Na Yesu alipokuwa mji wa Nazareth, mji wa alipozaliwa Nazareth, ukisoma ile Marko 6, alipata shida kwa sababu walimjua ametokea wapi. Walimjua ni mtoto wa Yusufu, walimjua ni mlanda mbao, walijua ni seremala. Kwa vitu alivyokuwa anavitamka wanaona ni tofauti na alikotokea. Shida ya watu wanaoenda kwa nabii, wanataka mazingira wanayo yataka wao, sio yale ambayo Mungu ameyatoa. Ndio maana Yeremia alipokuwa katika Yeremia 1:5 anasema, Mungu, nimezoea kuona manabii wanatabiri wazee. Akasema mimi ni nani? Ni mdogo. Lakini Mungu anamwambia utasimama mbele ya mataifa useme habari zangu. Kwa nini alikuwa anajitetea vile? Musa mwenyewe alijitetea, unataka niwe nabii mimi na kigugumizi. Manake watu hawatarajii nabii awe na tatizo fulani, wanatarajia nabii awe mkamilifu. Lakini Mungu akamwambia nenda hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo. Kwa huduma ya kinabii ni ya muhimu sana kwa sababu ya ukuu uliomo ndani ya ule unabii na ile ofisi. Andika, ni huduma ya muhimu sana. Sasa nimeona watu wanaoishi na nabii wengi wamekwama kwa sababu moja ya kutokuwa wa kweli katika imani. Imani isiyo na unafiki. Yaani unapokuwa chini ya nabii, liamini neno la Mungu kweli kweli. Usitake kuchanganya habari, kuweka mguu nje mguu ndani.
Sijui unanielewa ninachokisema? Na utapateje uhakika wa kuliamini neno la Mungu kweli kweli? Inatoka katika maandiko matakatifu, Mithali 30. Mithali 30 mstari wa 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa, alafu Mungu ni ngao kwa wanaomwamini. Ngao ni kitu kinachokukinga na silaha, ni kama bullet proof, ni kama ngao zile zinazuia mishale. Okay? Umeona bullet inapokuja inatoboa, lakini ukiwa na ngao ya kuzuia nani risasi inaweza isipenye. Kuna magari yanatengenezwa na vioo ambavyo havipitishi risasi. Mungu anakutengenezea wigo wa mishale itakayoua au kujeruhi kitu fulani kwenye mwili. Sasa mwili anaongelea sio mwili wa mwili, anaongelea mwili wa mafanikio. Anasema neno la Mungu limehakikishwa. Manake kabla halijaletwa kwako neno, Mungu anakuwa ameshalihakikisha. Akisema utapandishwa cheo, tayari amehakikisha mazingira ya kupandishwa cheo yapo sawa, hata pepo gani asimame. Utaponywa uvimbe, tayari mazingira ya kuponywa uvimbe yameshahakikishwa na uwezo alio nao Mungu. Kwa halitumi neno kabla hajapima uwezo. Umeelewa ninachokisema? Ndio maana nimesema kwa nini uwe na imani na neno la Mungu analolisema mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu kama kweli lile neno limetoka kwa Bwana, limeshahakikishwa, ni lina TBS yake. Unaona TBS ni kiwanda kinachohakikisha hiki chakula kinafaa, haya madawa yako sawa, yatumiki. Okay? Wanahakikisha kwamba viwango vya products ziko sawa. Sawa? Kuna TBS ya Mungu, okay, ambayo inahakikisha neno kabla halijaja lisirudi bure, bali litimize mapenzi, kama anavyosema katika Isaya 55:11 kwamba neno lile halitarudi bure, bali likija litatimiza mapenzi yote ambayo Mungu ameliamuru lile neno. Kwa wachache wanaweza wakazuia sana, wakatengeneza mazingira kabisa, wakatengeneza mazingira kama walivyomtengenezea mazingira Petro ya kuzama. Yesu alimpa neno lipi? Yesu, ikiwa wewe unatembea juu ya maji, niamuru na mimi nitembee. Yesu anamwambia njoo huku. Alipomruhusu Petro anatoka kwenye chombo. Alipotoka kwenye chombo amepiga hatua hatua hatua. Baadaye amejisahau, akaanza kutazama mawimbi, akaacha kumtazama Yesu. Akalisahau lile neno aliloamriwa kutembea juu ya maji. Oh, Mungu wangu, nasikia nguvu za ajabu. Sasa nisikilize. Unaweza ukasahau neno ambalo nabii amekwambia, ukaacha kumtazama Yesu wa yule nabii. Ukaanza kuzama kimafanikio, ukaanza kuzama kimsimamo, ukaanza kuzama. Lakini sikiliza, hata watengeneze hayo mazingira, bado kunakuwa na huruma kwa sababu ya lile neno lililotumwa. Huruma za Mungu za kukuinua tena mahali unapozama. Ndio maana kuna faida kubwa tofauti ya wewe na mtu ambaye haji ibadani ni kubwa sana. Kama umekuja ukataka kumsikiliza Mungu, ukaja ibadani, Mungu akakupa neno, ni tofauti na mtu ambaye hajaonekana ibadani. Wewe una nafasi ya kuona huruma za Mungu kwa sababu ulikuwa na akili ya kumtii Mungu. Kwa hata kama imani yako itayumba yumba, ni rahisi Mungu kukuinua kama alivyomuinua Petro, usizame kabisa. Umenielewa ninachokisema? Sema amen. Kwa imani ya kwamba Mungu amelihakikisha neno ni nzuri sana. Usifikiri Mungu anakurupuka tu, ameniletea kitu ambacho labda kitamshinda. Of course, mara zote hata ukimwambia mtu simama, nimeona sehemu zote ninazohudumu, mtu hawezi kutembea, unamwambia simama, anachofikiria ni kwamba yale maombi yanatosha kumsimamisha. Ukimwambia mtu jiangalie baada ya kunani, anafikiria. Mama mmoja alinifurahisha ambaye anasema bado naminya uvimbe, naangalia siuoni, ila na wasiwasi umeenda wapi? Unaona, Sasa Mungu ameuyeyusha ule uvimbe, bado si ulikuwa hapa, yeye anaangalia labda na huku utakuwa umehamia. Okay, ana wasiwasi na kile Mungu alichofanya, lakini Mungu amefanya.
Amina.
So unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya vitu very blowing mind, vina blow mind, vinachafua, vinavuruga, vinamfanya mtu crazy, vinamfanya mtu kama ameenda wazimu. Umeona kama mtoto anavyokuwa ndani ya tumbo la mama, anaposema katika Mhubiri 11:5, huwezi ukaijua kazi ya Mungu, lakini amini tu. Okay? Anasema tutawezaje kufanya kazi ya Mungu? Ukisoma ile Yohana 6:10, 28, Yohana 6, walimuuliza Yesu, tutawezaje ufufuo? Tutawezaje kuponya vipofu? Tutawezaje kushinda dhambi? Tutawezaje kupata promotion kimaisha? Tutawezaje kuongeza na sisi mipango? Na Yesu aliwaambia kitu kimoja, akasema hivi, aminini yeye aliyetumwa na yeye, aminini yeye, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Ndio maana ukiona wewe pima tu huduma ya kinabii, nenda kawaambie watu nasali kwa nabii, utaona wanavyopinga, wanashambulia imani yako, kwa sababu wanajua ukiwa kwa nabii huna imani utakuwa sawa na mtu aliye mtaani. Ukiwa kwa nabii huna imani unakuwa sawa sawa na mtu aliye mtaani, huwezi kufanikiwa. Lakini wanajua Mungu yuko very dangerous when you believe. Mungu ni hatari sana unapoamini, alafu uko chini ya huduma inayofanikisha wanaoamini. Unajua imani inahusiana sana na unabii. Pokea neema ya kwanza kukua kiimani. Ujue kabisa Mungu wa manabii ana uwezo wa kufanya lolote hata ambalo halijakuwepo kwenye jamii. Unaamini hilo? Pokea neema ya kuamini katika jina la Yesu. Na neema ya kuamini iko very simple, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na Mungu anachosema. Okay, nimesema kwa tabia ya asili, sisi huwa tunapenda kutoamini vitu vya Mungu. Kwa tabia ya asili tunapenda kuamini vitu vya wanadamu. Ukisoma Yohana 20 unaona Tomaso alipoona Yesu akasema, mimi sitaamini kwamba huyu ni Yesu mpaka nione hii nani makovu yake amepigwa msalabani. Alipoona ndio akasema, ni Yesu kweli amefufuka. Yesu akamwambia Tomaso, wewe unaamini kwa sababu umeona, wanaheri wanaoamini hawakuona. Sasa leo unaamini umeokoka na unaenda mbinguni, lakini hujawahi kumwona Yesu anakwambia siku ile ya mkutano au ya ibada ulipookoka, mwanangu unaenda mbinguni. Lakini una uhakika kabisa, hata watu nawaambia acheni dhambi mtubu, kwa sababu wewe unajua unaenda mbinguni. Ila ile imani ya wokovu unaweza ukawa nayo kwenye uponyaji, unaweza ukawa nayo kwenye mafanikio mengine. Leo unaamini kabisa, na hata kama hauamini, huduma hizi zenye nguvu zinakusaidia kuamini. Wakati mwingine tunakemea mapepo, unakuta mtu amesimama anakimbia, hujui kwamba amewezaje kusimama na anaanza kutukana kabisa. Anaweza hata kumwambia nabii shenzi kabisa wewe, lakini ni mtu anayemwamini nabii, ila kinachoongea ndani yake sio yule mtu. Lakini hapo inaonyesha kabisa, okay, kumbe kuna ulimwengu usioonekana. Kama shetani anaweza kuinuka ndani ya mtu, basi Mungu ni zaidi, anaweza kuinuka akatenda ndani ya mtu. Kwa imani ya kuamini vinavyoonekana ni finyu. Lazima imani iende zaidi, beyond this eyes, beyond sight, beyond what is seen, kuliko kinachoonekana, kuliko ulichokizoea. Imani iende zaidi, imani iende zaidi. Maana ukisoma katika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 10 onekana, tukiviangalia visivyoonekana kuliko vinavyoonekana. Ukisoma ule mstari wa 16 anasema, kwa hiyo hatulegei, utu wetu wa nje wachakaa, lakini wa ndani wafanywa upya, tukitazamia utukufu na utukufu usioharibika. Kule mbele anasema, basi tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie visivyoonekana. Kwa sababu vinavyowasumbua watu wanakuwa vichaa, wanakuwa malaya, vinavyowasumbua watu wanaona ukuta kimafanikio hawapiti. Vinavyowasumbua watu ni viumbe visivyoonekana. Ndio maana anasema kupigana kwetu kimafanikio ni ulimwengu wa roho. Kilichokufanya upate ajali ni kiumbe kisichoonekana, wewe uliliona gari. Kilichokufanya uanguke na mwanaume mpaka ukapata mtoto akakimbia ni kiumbe kisichoonekana. Kilichokufanya uanze kuchukiwa ukafukuzwa kazi ni kiumbe kisichoonekana. Kinachokufanya ujisikie hali ya kufa, kinachokufanya ujisikie hali ya kumnyima chakula mwingine ukawa mchoyo ni kiumbe kisichoonekana.
Amejinyonga, wanasema amekufa. Unafikiri alikuwa anaongea na viumbe gani ambavyo havionekani, vina uwezo wa kumfanya mtu mpaka akajiua mwenyewe? Sasa ngoja nikwambie, kwa nini ujikane katika kumfuata Yesu? Kwa sababu unakana kuangalia hivi vinavyoonekana. Kwa Yesu akija kuponya, hautakiwi uangalie, jamani, mimi nimechubuka sana, hivi nitapona kweli? Yesu akija kuponya usiangalie mifuko, yaani Yesu hajajua hata 500 sina, hivi nitaweza kweli kuwa na fedha hizi? Nabii anasema wewe naona una neema ya fedha nyingi, bado unaona aibu ukiangalia watu unasema nabii angesema ofisini hili neno hivi, watu wakisikia mimi eti nina neema ya fedha nyingi. Lakini ndio hivyo Biblia inasema katika Warumi 4:17, atajaye yasiyo kwako kana kwamba yako, kwa sababu Mungu anayaona mambo kabla hayajaonekana, na anasema mwenye haki naye ataishi kama Mungu wake. Lazima aamini. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana, si ndio hivyo inavyosema katika Waebrania 11? Ni kuwa na uhakika wa mambo. Wachawi wanaamini wanaposema mimba yake itatoka, ndio maana anacheka mchawi, itatoka, analinga sana, macho yake atakuwa kipofu. Wanaamini maneno kwa sababu wanahusiana na viumbe visivyoonekana, wanajua vile vina nguvu ya kusababisha matokeo ya namna fulani yaje juu ya mtu. Wanajua, wanajua, wanajua. Sasa nimesema hivi wakati Bwana ananifundisha imani na nilipoanza kufanya miujiza 2012 alinifundisha kitu kimoja kwamba je, ulipoitwa Deo ulisikia kwa nani? Ulisikia tumboni? Ulisikia mbinguni au ulisikia tu kwenye akili yako wewe ni Deo? Ulisikia kwa mtu, na hao watu wanaitwa wazazi au walezi. Nikamwambia ndio Bwana. Okay. Kwa nini uliamini kwamba wewe ni Deo? Je, wangekuita Musa usingeamini? Ningeamini. Kwa vyovyote vile unavyoitwa kijamii utaanza kuamini. Na ndio maana ni kazi sana ukiitwa wewe ni maskini, wewe ni ovyo. Kwa nini watu wanakutukana? Ili shetani akupandia imani ovyo mbaya. Okay? Umenielewa ninachosema? Sema amina, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachokisema? Okay. Una kabla hujamuona unaanza kuwaza nini msiba, si ndio? Imani tayari imekuja. Oh, baba amefariki. Okay? Umenielewa ninachokisema? Okay. Yohana, oh. Kaka yako anakuja hata kabla hujamuona, labda anakuja, yuko wapi? Anakuja, una imani kabisa. Unaanza kuwaza sehemu ya kulala, atalala wapi? Atakula nini? Okay? Imani huja kwa kusikia, lakini hayo watu ni rahisi kuamini. Ila ukimwambia naona baraka zinakuja hizi na hizi, mtu anasema zinakujeje? Amina. Zinakujeje? Amina baba, naomba nieleweshe. Umeona mambo ya Mungu ni magumu, lakini watu hata misiba wanaamini kabla. Unaona kwetu kule Wanyakyusa njoo, huyu amejitupa, hajamuona aliyekufa, ameambiwa tu nikamateni, nikamateni, eti wamkamate. Umeona? Na yeye ameamini, hajamuona mtu aliyekufa, ama amekufa kwa ajali au kwa nini, akiambiwa tu Mwasangoma amefariki. Hey. Fujo hizo kama yuko ofisini basi mafaili atatupa tupa, onyeshe kikompyuta kule simu ameina. Kwa nini? Neno tu limebadilisha. Hata chakula nakataa. Neno. Kama tungekuwa na imani katika Mungu, ndio maana utaona tusiseme Mungu ametupa kitu kigumu, kwa sababu maisha yamejaa imani. Katika hali ya kawaida tu maisha yamejaa imani. Kwa nini mtu ananunua uwanja hata ajui atakufa? Na wakati mwingine ananunua uwanja hana vitu vya kujenga, ana imani atajenga. Kwa nini mtu analipia kodi miezi 6 nyumba ya kupanga? Ile kulipia kodi 6 au miezi 3, ana imani ya kukaa pale, alama hajui atakosana, atafukuzwa. Imani. Okay, ukisema kuamini ni kugumu, sio kugumu. Mambo mengi unayoyafanya yanaonyesha unaamini.
Hata ukienda kukopa fedha, nikopee 100,000, unaamini utairudisha, kwa sababu wewe ni kwa sababu kwamba wewe ni jangili. Unaenda kabisa mchangoni au kwenye kikundi fulani, unasema naombeni fedha fulani. Unafanya kwa imani, unajua kuna fedha utaipata. Sijui unanielewa ninachosema? Sema amina, sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Watu wanaenda kumwaga mbegu, haijalishi hawajui mvua zitaishia lini. Ni kweli, si wanafanya kwa imani? Wanaweza kumwaga mbegu za laki, za milioni, za mamilioni, wanamwaga na wanategemea ardhi kwa imani itawapa nini? Kwa kuwa wanaamini ya kwamba hatua ya ardhi ni hivi, ukiweka mbegu, okay, mvua ikaja inachanua, kama ni mahindi, kama ni mpunga vitakucha. So wana imani hiyo, ndio maana wanafanya. Sasa imani hiyo hiyo ilitakiwa iwekwe ndani ya kanisa, lakini kwa sababu kanisa limeshambuliwa sana na mambo yake, inaonekana Mungu ndio dhaifu, watu ndio wana nguvu. Anza kujifunza kusulubiwa. Kusulubiwa ni kumwamini Mungu kuliko unachokiamini. Imagine mtu anaenda kukutana na mume wake, anajua atapata mtoto. Okay? Lakini mtu akikosa mtoto, Mungu anataka aamini hata kama alikutana na mume wake hajapata mtoto, awe na imani Mungu anaweza kumpa mtoto kwa yule yule mwanaume, kama Sara alivyopata kwa Ibrahim yule yule ambaye walishindwa kupata mtoto mpaka uzee. Imani ya kwamba okay, haya yanawezekana kwa wanadamu, wanaamini. Lakini hata yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana, kwa sababu Mungu ni ana uwezo kuliko wanadamu. Tunapokuja kanisani tunasahau kitu kimoja. Watu wanasema wanaenda kwa Njeni. Ah, wewe ni kwa Njeni, unaenda kwa Mungu wa nani? Wa Njeni. Usisahau unakuja kwa Mungu. Waibrania 11:6, amwendeaye Mungu sio amwendeaye nabii, sio amwendeaye apostol, sio amwendeaye mchungaji. Unapoenda kanisani ukitaka ufaidi kile ambacho Mungu amekiandaa, ujue unaenda kwa nani? Oh, utakuwa na nidhamu hapo kwamba namwendea Mungu. I come before you Lord, nakuja mbele zako Bwana. Kama utaelewa hivyo, miujiza, msaada utakuwepo kila wakati. Hautakaa nyumbani eti ninaumwa si leo siji kanisani, ninaumwa leo sina nauli. Kama unajua unamwendea Mungu anayekupa nauli, utaenda hata kwa mguu, ile ufike kanisani upate neema ya upate nini? Pesa. Lakini watu hawaamini wanaenda kwa nani? Ah, leo siendi kanisani. Anajua anaenda kwenye kwaya. Anajua anaenda kumsikiliza tu nabii fulani, kijana kijana, anaenda kumsikiliza. Imani ya jamii haikuonyeshi kanisani kuna Mungu, inakuonyesha kanisani kuna mchungaji. Unaandika ninachokisema. Lakini haya ni madhara makubwa sana. Andika, usitulie. Andika usitulie. Kama una daftari andika usitulie. Imani ya jamii haionyeshi. Imani ya jamii inakataa. Ndio maana hata ukiomba wanasema mnapiga kelele. Kama wangejua unamwomba Mungu wangepiga kelele. They take prayers as a noise. Wanatafsiri, they perceive prayer as a noise. Wanatafsiri maombi kama kelele. Kwa sababu hawaoni Mungu kanisa. Kwa huduma ya miujiza ni huduma ya wivu wa Bwana. Kuwaonyesha watu kwa lazima ya kwamba Mungu yupo kabisa. Pokea neema ya kuitambua huduma ya miujiza kwa jina la Yesu. Ya kwamba Mungu yupo. Sema haleluya. Sasa ndio kasoro inakuja kama wewe na wewe utatazama kama watu wa mataifa. Kutokana na Marko 11:24 anasema yoyote myaombayo yaamini mnayapokea, nanyi mtapokea. Yoyote myaombayo yaaminini mnayapokea, nanyi yatakuwa yenu. Lakini jamii haikuonyeshi unachokiomba utakipokea, kwa sababu inajua unapoomba Mungu hayupo. Lakini Biblia inasema yeye amwendeaye Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya ibada, unapomwendea Mungu kwa namna yote, ujue kwamba yupo Mungu, yupo. Nipate amen ya mtu anayeamini. Mchawi akae kimya, sema amen. Haleluya. Wewe anza kuweka imani, Mungu yupo. Kwa dakika ya kwanza inapita, ya pili inapita, ya tatu inapita, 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 mpaka ibada inaisha, mtu hajapokea kwa sababu amevaa mtazamo.
Mata moyo ule mtazamo ya kwamba Mungu hayupo.